That is not your life. Hayo maisha si yako. Hayo maisha ya ndoa si yako. Hayo maisha ya masomo si yako. Hayo maisha ya familia si yako. Ninaomba Mungu akubadilishie new opportunities kindoa, new opportunities kimaisha, new opportunities kibiashara, new opportunities kitaaluma. Muongezewe mishahara katika jina la Yesu Kristo. Muongezewe mshahara kwa jina la Yesu Kristo. New opportunities zifunguke kwako. Kuna baadhi yenu Mungu alikuwa ananipeleka ananiambia, na hii shamba ni ya mtu fulani, ameketi hataki kuchukua. I said I will do whatever God it will cost me. Huyo mtu azaliwe, huyo mtu azaliwe, azaliwe kwa uchungu, aishi kwa furaha, ainuke kwa furaha, aangaze kwa furaha. Taa yako iangaze, taa ya hatima yako iangaze, nyumbani kwenu ufanyike taa, in Jesus' mighty name, kwa jina la Yesu Kristo. Number 2, authoritative kingdom doors. Authoritative kingdom doors. Authoritative kingdom doors. Kitabu cha Isaya 22:22. Isaya 22:22. Kuna mambo ukijua katika maisha yako hautawahi tamani ufungiwe chini, hautawahi tamani ukae wa chini, hautawahi tamani. Kuna kitu inakasirisha na inauma. Tazama, sisi ni wa kuhurumiwa. Who told you? Who told you? Tuwe ni wa kuhurumiwa. Wa kuhurumiwa wameshakufa, wamezikwa. Wale wanaishi ni wale ambao wanapiganiwa na Mungu, wanashindaniwa na Jehova na wameshinda na Jehova. Amen. Listen to this. You will be shocked. You will be surprised. Sometimes in life, unastahili kuelewa mambo mengine. And I will place on his shoulder the key of the house of David. Look at that. The key of the house of David. Amen. Zile kufuli ziko pale. Zile kufuli huwezi ukafungua mpaka upate funguo wake. Na hata ikiwa ni duplicate huwezi fungua the original copy. Kuna lock zingine funguo zao they are unduplicatable. Huwezi ukatoa copy. I will place the key on his shoulder, the key of the house of David, authoritative key. Then it goes on. It shall open. Look at that. It shall open, and none shall shut. And it shall shut, and none shall open. That is the key I'm giving you today in the realm of the spirit. Kifunguo ambacho kinaitwa ni kifunguo cha mamlaka, ni mlango wa mamlaka. Ukiingia hiyo mlango, ukifunga, hakuna atakayeifungua, hakuna atakayegeuza, hakuna atakayebadilisha. Ninaomba leo hii kufunguliwe mlango wa kiroho katika maisha yako, mlango wa ukuu, mlango wa uongozi, mlango wa utawala. Nenda ukatawale kule unaishi, nenda utawale pale unataka kumiliki, nenda utawale hiyo kijiji, na ukitawala hawatakuweza kichwa chako.
Kibaki juu. Amen. Kwa kipindi fulani, kwa wakati fulani, tulikuwa tunajiita jeshi la kijiji. Jeshi la kijiji. We used to work in style, in a bold way. When you touch one of us, we will come for you. When you affect one of us, you will be affected by all of us. Ninaomba leo, yeyote atakaye kugusa, yeyote atakaye kuja kuharibu hatima yako, mbingu imuangalie, mbingu ipigane naye, mbingu iharibu maisha yake, mbingu impige yenyewe, maana mbingu inapeana ufunguo. Halo, inapeana ufunguo. Usiwahi pigana na wanadamu, ambia Bwana akupee ufunguo. Leo hii baada ya hii ibada, ninaenda kuachilia neema. Kuna watu mtamiliki funguo. You are going to run crazy. You are going to run in a way you cannot understand. Maana Jehova anasema leo hii maisha yako lazima yabadilishwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nilikuwa naambia Mungu anipe kibali na anipe kipawa nimtumikie, nisiwahi mtumikia kama mtu mwingine aliyewahi kuishi, na baada yangu kusiwe mtu mwingine anaweza tumika kama mimi, atumike juu yangu. What I'm saying is this. Ninaomba Mungu akufungulie mlango. Ninaomba Mungu akupee ufunguo, the master key. Ukishafungua hiyo mlango, ukionekana kwa hiyo kijiji, wanasema hakuna kitu kinaamuliwa mpaka fulani akae kwa hii panel. Wanasema hakuna kwa hii familia kuamuzi kufanywa mpaka fulani akae kwa hii panel. Wanasema kwa hii kampuni hakuna uamuzi mpaka fulani atie sahihi. Na hiyo inawezekana peke yake na Jehova. Ninaomba Mungu akupee ufunguo wa juu, juu kimasomo, juu intellectually, juu kifedha, juu socially. Najua kuna watu wengine wanatembea mpaka nafurahia. Usiwahi tembea kama kuku ambaye amenyeshewa. I'm saying this. Mungu afungue malango yako, ubarikiwe mpaka baraka zako zipige kelele zenyewe. Do you know what it means by baraka kupiga kelele? Kama ni magari, unakaa na magari. Ukienda Nairobi kuna gari nne zinakusubiri. Ukienda Mombasa kuna gari nne zinakusubiri. Ukienda Kisumu kuna magari sita zinakusubiri. Ukikuja kwa Boma kuna zaidi ya 16 zinakusubiri. Hiyo yote ni yako. Amen. Na kuombea ubarikiwe mpaka nchi ikutambue kwa majina yako. Jehova akupee ufunguo, maana bado kuna huo ufunguo. Amen. It's very simple. Next week tunaanza maombi fulani ya kupenya the realms of fire. We want to break. We want to break. Ni vizuri kuomba kwa ndimi, lakini wakati mwingine ni vizuri kuwa na ufahamu. Ni vizuri kupokea nyota, ni sawa, lakini ni vizuri kuwa na ufahamu. Acha niwaambie ukweli, hakuna yeyote chini ya jua ana nyota. Uko na nyota lakini hauna ufunguo. Ninaomba Roho wa Jehova leo akupee the only master key, ufungue hiyo anga, ufungue hiyo mlango na uingie. Halo, Mungu akubadilishie maisha. Mungu akutende mema. Natamani siku moja tuwe tunapishana na wewe kwa airport na kuuliza unaitwa nani? Unajua mimi ni mama fulani, nilikuwa nakaa mahali fulani, na kuambia oh yeah, uko.
Unaenda wapi? Ambia nakimbia hapa China tu. Alafu kesho nirudi, kesho kutwa hii wiki ya kesho narudi. Na mimi nakwambia nakimbia UK kuhubiri Injili, nitarudi baada ya siku 3. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu. Uko na ufunguo peke yako, maana mtu akiwa na ufunguo anaweza kufungia na asikufungulie tena. Mwanadamu akiwa na ufunguo anaweza choka na wewe. Mwanadamu akiwa na ufunguo anaweza kulazimisha kufanya mambo fulani, lakini ukiwa na ufunguo wako, you walk on a freestyle vile unapenda. Naomba upokee ufunguo katika huduma, pokea ufunguo kwa biashara, pokea ufunguo kwa ndoa, fungua kila mahali katika maisha yako. Chochote kilichomkwasha baba yako, chochote kilichomaliza baba yako kikamuweka chini ya mchanga, ninaomba upewe ufunguo wa kutembea juu ya hizo. Ninaomba upewe ufunguo wa kutembea, ufunguo wa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Receive the authoritative key to operate in the realms where man cannot operate. Receive a key to operate financially where the banks of this world will not understand. Receive a key spiritually to open doors where no man will touch you. Geukia aliye karibu mwawe, mwambie I am untouchable. Ninaishi kwa neema, ninaomba unitawale. Ninaishi kwa neema, ninaomba unitawale. Maisha yangu yabadilika, ninaomba unitawale. Ninaomba hiyo wimbo wako kwa nyumba yako, wakati umefungua mlango unaambia Bwana nitawale. Sitaki kutawaliwa na wachawi, sitaki kutawaliwa na wazazi, sitaki kutawaliwa na kijiji, sitaki kutawaliwa na nguvu zao. Ninaomba unitawale na unipee ushuhuda. Pokea ushuhuda wako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushuhuda wako, ushuhuda for greatness, authoritatively. When you have authority, hakuna kitu kizuri kama authority. Wana wa Mungu, naomba mbarikiwe. I want to pay the price for God to bless you. Usifanye kazi mpaka ukufe. Wacha Mungu akubariki, akupee malango. Do you know what it means by authoritative doors? Ni mahali ambapo unasema, hello, come here. Kimbia mahali fulani ufanye kitu fulani. Wewe uende mahali fulani, wewe enda huko. Wewe ukimbie mahali fulani. Wewe kimbia Mombasa ufanye ABCD. Wewe nakutuma Kisumu na wewe uende Eldoret, alafu wewe utaenda Tanzania, utoke Tanzania uende Uganda, utoke hapo uende Southern Sudan. Na kuona hapa next week. Unabaki bado kwa magoti. Uko na uwezo wa kumtumikia Jehova, maana umeshafungua malango. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kuzaliwe kwako leo kile hakijawahi zaliwa kwenu, ubadilishiwe roho leo hii ambayo haijawahi kuwa kwenu, katika jina la Yesu Kristo, uangaze kwa maisha yako. Tulikuwa tunaongea na Pastor Masi akaniambia, najua heri wale watu wanafanya kazi ya nyumba leo hii na wanalipwa mshahara. Mimi nilikuwa nafanya kazi, sikuwa nalipwa mshahara na sikuwa napewa chakula, na nilikuwa naishi kwa nyumba ya kuku.
Pastor Mercy, penda Mungu katika nyumbani kwenu, atakujengea paradise, akupee nguvu ya kutawala, akupee nguvu ya kutawala katika mlango wa utawala, ukatawale leo hii na anga yako ifunguliwe milele. In Jesus name. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo for all of you. Hii basi tumepanda, kuna mahali inaelekea. Wakati tunaenda kufika kule tunaenda, ushuke ukiwa umefanikiwa, utembee kiujeuri. Halo, unatembea unajua kuna mtu anabarikiwa, unabarikiwa mpaka saa zingine uko na gari na hapo mahali haustahili kushuka na mvua inanyesha, lakini kwa sababu waliwahi kudharau na hawezi jua kama ni wewe umekuja, unatoka na hata ubebi mwavuli, unashuka, unafunga gari, unatembea tu. Huyu mtu ni wazimu, haoni kama kuna mvua na ako na gari. Sangekaa mvua ishe kwanza. Unataka waone umeshafika na baraka zako zipige kelele. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, baraka zako zenye uwezo zikapige kelele maeneo ya kwenu, zikapige kelele maeneo ya kule unaishi, zikapige kelele mbele ya ndugu zako, zikapige kelele mbele ya dada zako, zikapige kelele mbele za wanarika, ukae wa juu in Jesus mighty name. Wewe mwenyewe ufanyike kama serikali ya nyumbani kwenu. Unakaa serikali. Unajua kuna watu wakati mwingine ukibarikiwa mpaka unakaa force. Wewe mwenyewe ni force. For people, if they want to eliminate you, they have to look at the effort, then power, ndio kaweze kukususha. Wakishapata power, they must locate the weight. Amen. Then also they must look at what you call the dynamic direction, because they can never reach you without the direction. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ageuze direction yako, uanze kuzunguka 360 financially, 360 katika ndoa, 360 katika biashara, katika masomo. You just rotate. When they position themselves, wakikaa upande huu wanakuona uko hapa, wakikaa upande huu mwingine wanakuona uko hapa, wanasema achana na huyu mtu. Kuna mnyama mmoja ako hapa kwetu Mombasa, nampenda sana. Huyo mnyama anatembea saidi zote, ataenda hivi, umuone akienda huko, muone akirudi, muone akienda hivi. So hauwezi jua mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Hata wewe imekupiga hiyo rubber stamp katika ulimwengu wa kiroho. Wasiwahi kuroketi, wasiwahi kutambua. Uinuke na uangaze kwa jina la Yesu Kristo. God bless you. Number 3. Resistance breaking doors. Resistance breaking doors. Resistance breaking doors. 1 Corinthians chapter number 16, verse 9. Because a great door for effective work has opened to me, and there are many who oppose me. There is a door has been opened for you, but that door is so great. Huo mlango umefunguliwa kwako ni mkubwa zaidi, lakini kuna watu wanakufinyilia, kuna watu wanajaribu kufunga. Wale mlisoma kitambo kidogo, kuna mchezo ulikuwa shule. Sisi kwetu ilikuwa inakaa, wasichana wanakaa ndani, wanasukuma, they push the door, wamefunga. Amen. Wako wasichana kama 6 ama 7, then unajifanya wewe ndio ni mwanaume uko na nguvu, unarudi unajaribu kufungua, wakikushinda Wanakuchekelea siku mzima. Sasa tulikuwa na ujeuri, unasonga unarudi nyuma, unarudi nyuma, then unakuja na force, unaruka juu, unagonga, unawarusha wote huko. Hiyo mlango inabaki ikiwa imefunguka. Kuna watu mlioanzisha biashara, kuna watu mlioanza kwa ndoa, kuna watu mlioanza masomo, lakini resistance ilipokuwa juu ulichoka, na ulipochoka leo ukaketi ukasema sitaki kuendelea, maana hii vita ni kubwa. Nakwambia usichoke na usiwahi poteza tumaini, maana hiyo resistance, hiyo kizuizi ni kubwa kulingana na ukuu wako. Ni ujitie moyo. The man of God, Prophet T.B. Joshua, one day said, the resistance you face in life is directly proportional to your greatness. You will never be above your challenges and your resistance unless you have hope and a strong faith. Nakwambia ukweli, kama hautaweza kujipa moyo, ndio sababu kuna maombi nachukia. Mungu wangu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, adui wameniweza, naomba unisaidie. Anakusaidia na nini? Ameshakuweza. Na kuna maombi ninapenda katika jina la Yesu Kristo. Ninajua hata kama niko chini, bado kesho yangu iko, nitainuka, nitaangaza. Ninaomba nguvu zako zipenye kesho yangu, ninaomba nguvu zako zipenye kwa anga yangu. Natuma malaika mbele yangu wafungue malango yangu. Nimepenya kwa anga yangu, I'm in my greatness. Nimeinuka, nimeangaza kibiashara, nimeangaza kiakili, nimeangaza kindoa, nimeangaza. Hiyo ni maombi shetani akisikia anasema hapana. That is a no-go zone. Amen. Number one, you must resist persistently. You must resist persistently. Lazima nawe ukatae ukiendelea. Mtu asiwahi kuja akwambie this one uko nayo imetosha. Baraka hazitoshi, baraka hazina mwisho. Mungu anasema nitakubariki mpaka zifanye nini? Zimwagike. Zako zimemwagika wapi? Amen. Mtu mwingine anakuambia si kazi umepata unalipwa 200,000 ni kazi nzuri. Wewe kwa akili zako kuna mtu analipwa milioni 10. The example is telling you it is enough. Just hiyo ni kama njugu moja. Huyo mtu unastahili kumblock na kumuondokea. Point number 2. Choose wisely. Choose wisely. A, friends. B, weapons. C, words. D, socio-economic affair. What do I mean? Najua mimi kuna vile niliamua Ukiniambia kuna kitu Mungu hawezi, na kuondokea, sababu mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Mtu mwingine anakuja anakuambia, tunajua hii ndoa hii si yako. Unaona yule mtu anakuongelesha kwa simu, unaona vile anakupenda, huyo ndiye mke wako ama huyo ndiye mume wako. Huyu mtu anakuongelesha vizuri hapa, kuna kitu ameona hapo mbele. Vile unaondoka ataingia. Alafu ukienda kuja anakuambia wewe si ulitoka. Mtu mwingine anakuja anakuambia, najua wewe umesonga kimaisha, umenunua plot na umejenga plot na watu wako na mashamba, na unakubali unasema, uko juu. Uko juu kwa huyu mtu maana hana akili. Mtu kama huyo wachana na yeye, panda juu. Amen. Wewe anakuambia umetosheka na hiyo, ako ka plot ka 40 by 60. Na kuna watu Kenya hii wako na mashamba na amejenga nyumba kila mahali. Every city iko na nyumba yake, ataenda halale. Wewe ukienda Kisumu unaenda kung'ang'ana. Ukienda Kitale unaenda kung'ang'ana. Then you are here telling me niliambiwa nimeshatosha. Umetosha nini? Ninaomba chochote ambacho kilikuwa kinaweka kuweka chini, hiyo resistance iondolewe, ivunjike na iondoke. Hiyo iliyokuweka chini iondoke, ikuachilie. Chochote ambacho kilikushika kwa anga kuanzia Januari hadi saa hii, Yesu Kristo aiondoe kwa anga yako ili ufaulu. Amen. Unajua, kwa wale watu wanafanya mambo ya engineering, kuna heavy duty grinders na kuna light grinders. Ukijaribu light grinder, umeona ikati hiyo chuma ya steel ambayo imekufungia, tafuta heavy duty saa 6 hadi saa 8 hadi saa 9 kwa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Hii chuma imekataa, nisinuke, niangaze. Hii chuma ipasuke, hii chuma ing'olewe. Chochote ambacho kwa anga yangu kimenizuilia nisipenye, kipasuke. Maana chochote tumepewa uwezo na Jehova, na chochote ambacho tunaomba ulimwenguni hata mbinguni kimefanyika. Hiyo chuma inakataa, lakini ina expand. Hiyo chuma inakataa, lakini ina expand. Mwisho ina pop pop. Kisikia hivyo nainua kichwa, nasema amen. Pigana kwa ajili ya kesho yako. Waliopigana kwa ajili kesho yao wanaishi leo, wanapigana kwa ajili ya kesho kutwa. Resistance. Ungelijua the resistance you are facing in your life. Ni mara ngapi umejaribu kufanya kitu na hufanikiwi? Nafanya hii inashindikana. Ni mara ngapi umejaribu kuendelea hauendi? Huyo kijana yangu mnaona ako hapo. Juzi akashika meza akawa anaisukuma, akapata isongi. Jana akaenda akakunywa maziwa, akaikujia, akaisukuma, akasikia inatigizika, akaenda akakunywa maziwa ya mama ya ng'ombe, akala chakula, akakunywa maji, akakujia ile meza, aliisongesha mpaka huko juu hivi, meza inakimbia. Mama akabaki anacheka. Nini nataka nikwambie?
Kuna resistance ingine, mlango umefungwa na ukafungika, unahitaji ujikusanye, ukae na nguvu za kutosha, uende uisukume ifunguke na uisimamishe, uiambie mlango usiwahi funguka tena, ubaki hapo katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kilichokufunga katika maisha yako kikakatata, leo hii kifunguliwe, leo hii king'olewe, hiyo anga yako ifunguliwe, anga ya watoto wako ifunguliwe, anga ya kazi yako ifunguliwe, anga ya kuinuka ifunguliwe, anga ya kuangaza ifunguliwe, uinuliwe leo hii. Ti mwanaume mama mwanamke, mnatafuta pesa na yeye mnanunua shamba mnajenga, anaanza kukwambia wewe ni kitu kibaya. Mwambie ni sawa, ni kibaya, mistake ulifanya ni kunioa. I want you by tomorrow uonekane ukiwa kwenu. Wapi? Kwenu ulitoka. Mwambie ulinitoa kwetu, sitarudi kwetu tena. Mimi niko hapa. I don't want to see you. Mwambie niue. If you don't want to see me, just kill me. You resist, maana ni kwako. Kwani ulienda ukamtafuta? Ukamwambia njoo tuishi. Alikutafuta nao ukamtafuta, mukatafutana. Sasa kaa uketi. Akikuambia ondoka, mwambie siendi, hata kwanza nimeketi. Akikwambia nitapasua kichwa, cheka, tulia. Enda umletee nyundo umpe apasue kichwa. Ukiona umekaa kwa kiti na nakwambia nitakuangusha, keti chini na unyooshe miguu. Kwa nini? Kuna mambo you must resist for you to win. Ndio watu wanakuja wanakwambia hii biashara unafanya hapa si halali. Waambie si halali, enda uongeshe stock. Kesho nakuitia kanjo, kanjo wakifika waambie hello, how are you sir? Ah, naona mko njaa sana. Kunywa soda ndogo ndogo hapo nitawalipia. Ah, wewe ni mtu mzuri bwana. Wanasema kanjo hawakusaidii, wanaenda wanaita mkubwa wa kanjo anakuja. Akifika unamwambia yes boss, how are you? Kwa salama eh. Naona uko na njaa sana. Enda kwa ile hoteli upewe nyama ukule. 500 ndio hii. Anasema huyu mtu wanasema afanye biashara, hii biashara yake ni nzuri, huyu mtu ni mzuri. Hata wao wananipea maneno na shida. Eli huyu amenipea 500. Sasa nani anasema huyo mtu biashara anafanya ni halali. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, chochote ulichofanya kikasemekana si halali, ninakihalalisha leo hii kwa ulimwengu wa anga hii, under this anointing, katika jina la Yesu Kristo ninakihalalisha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Lazima you have to fight. No growth wherever there's no resistance. Unajua ile resistance. Kuna siku tutakuwa tuna dance hivyo tu. Amen. Hata yule ambaye hajui kudance, you just dance for Christ. Hapo ni wakati umefanikiwa na hutaki kuchoka. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo tarehe 2 hadi mwaka ujao, Yesu Kristo afungue malango yako ya kibiashara, afungue malango yako ya kindoa, afungue malango yako ya kufanikiwa. Chochote kilichokataa kifagiliwe leo hii na moto wa damu ya Yesu Kristo. Mungu ni mzuri. Siniwaambie hii. Mungu ni mzuri. Watu wakikasirika kwa sababu ya tukutuku ama pikipiki Ama baiskeli. Si Mungu akupee gari na akupee gari ya maana. Alafu na ukikuja ukifika kwa geti, hata kama hakuna mtu, hakuna mtu kwako anafungua geti, lakini unataka wajue umefika. Then unashuka unaenda unafungua. You are alerting them. Hata ingawa mlikataa nisikae na gari, niko na hii. Wanaenda wanasema anatupigia kelele, kesho wanakuona na ingine. Alafu akipiga kelele sana, Mungu anakupea helikopta. Unakuja unazunguka hapa juu, unakaa hapa juu. Ninaomba Mungu akuinue juu. Your resistance yako. May God uplift you above your resistance. May God exalt you above your exalters. In the mighty name of Jesus Christ. Yesu akuinue juu zaidi. Kila mtu nyoosha mkono wako hivi. Aya, nyoosha mkono zaidi ya hapo. Tena zaidi ya hapo. Tena zaidi ya hapo. Hakuna. May God bless you limitlessly in Jesus' mighty name. Vile umeona mkono haiwezi fika, baraka zako ziwe hivyo. In the name of Jesus. Point number 4. Hii iliniguza sana. Inaitwa greatness new beginning doors. Greatness new beginning doors. Greatness new beginning doors. Nataka kuelezea kidogo. It is being called also the door of ministry. The door of ministry. Do you know what it means? When I talk of ministry, I don't mean the church. I mean a department. Yaani Mungu anakubariki mpaka kwako unakuwa the Ministry of Finance, the Ministry of Health, the Ministry of Engineering and Logistics, the Ministry of Internal Security in your home, the Ministry of External Security, the Ministry of Home Affairs. Yaani unabarikiwa mpaka lazima ukuwe na watu wanashughulikia mambo yako ya nyumbani. Wewe haushughuliki. That is a ministry. That is what it means. Kwako mtu akigonjeka, there is a doctor who is responsible, not you. Boma lako ikichafuliwa na majambazi, there is somebody who will be answerable, not you. Pesa zako ziwe salama kwa account, kuna mtu anastahili kuangalia zote zimeingia kwa account. Ako accountable. Alali. Halo, hiyo pesa imeingia? Sijaona message huko. Naitwa the Minister of Finance. The Ministry of Agriculture. Yaani kuna mtu anazunguka mashamba yako yote, angalia kama mimea yako iko sawa. Na kazi yako ni kukaa na unasema mimi nakaa na Mungu tu. Si Mungu akubariki hata wewe uko na department kwako. Kuna Ministry of Children and School Fees Affairs. Yaani ni mtoto mtu anakuja kwambie Charity school balance yake ni 20,000. Okay. Kuna ministry ya kulipa madeni ama expenditure ministry. Hello boss. University ya JKUAT wanahitaji 80,000 za APCD. Sawa, kesho asubuhi ukuje nikupee check. Peleke. That is the life I want you people to live. Hayo ndio maisha nataka muishi. Inaitwa stress free life. Naitwa maisha ya juu. New beginning doors.
Life. Unakaa mpaka na ministry of menu and SG and staffs. Yeye ndiye anajua chakula fulani inapatikana soko gani, aenda alete. Kazi yako ni upate juice iko hapo, ukunywe, uende vilikuwa vitu zako. I pray for all of you in the name of Jesus. May God open that door for you in Jesus' mighty name. Amen. Si ukae kama wewe unajua hao watu wanaitwa marais. Wengi wao hawajui maziwa yake ina pesa ngapi. Enda saa hii uulize Ruto maziwa anakunywa nao chai ni ya pesa ngapi? Ajui. Kuna mtu lazima make sure chai iko wapi. Nguo kupigwa pasi si kazi yake. Yeye apate nguo na viatu ziko pamoja zina line, avaa afanye nini? Aende zake. Hakuna siku atakuja kuuliza nguo fulani iko wapi. Ni kazi yako uende kwa laundry room upate nguo hapo, uoshe, uzikuje, uzipange vizuri. Si hata wewe ubarikiwe na hata karobo kwa hayo maisha kwa jina la Yesu Kristo. Juzi tumekuwa tukiongea na mtu mwingine, ni kwa neema tu naongea na hao watu, ni mtu mkubwa sana. Sasa akaniambia, "Pastor, yule mtu anapanga safari zangu, amenitumia message, niko na safari, naenda nchi ya nje, naenda mahali fulani, naenda mahali fulani, naenda mahali fulani, so nikirudi wakati fulani naweza kupata." Nikamwambia I will recheck my schedule. Yaani unakaa na mpaka mtu anakupangia safari. Hey. Sio maisha ni nzuri. Yaani kazi yako ni kupokea simu. Hello? UK meeting. When? On that first. Okay. Let it be checked and I will get back to you later. Hey. Hebu check on that 1st August whether there is an opportunity. We have a meeting in UK. Nakwambia no, it is occupied. We only have an opportunity on 28. You call back. Hello? Will 28 work for you? Yeah. It's okay. It's okay. Unatawala. You rule. May God bless you like that. In Jesus' mighty name. Unaamka asubuhi, haujui viatu ulitoa ukawacha wapi. Hiyo si kazi yako. Kuna mtu analipwa ili afanye hiyo kazi. Lakini pia nao ukifanikiwa hiyo neema, usiwadharau watu. Unadharau watu mpaka unaambia mtu kuja ukaa hapa nikukanyaga niingie kwa nyumba. Hapo nitakuombea ufilisike na uishi. Mungu akikubariki, bariki wengine, watumikie vizuri. Amen. Usiwahi kuwa yule mtu mtenda kazi wako amekuletea juice. If you want to be in a good life and a long life, mwambie hii glass moja imenitosha, hii ingine na wewe enda ukunywe. Anasema ah, maana anajua akiweka sumu utakunywa na yeye, hata hepa. That is what you call the life I need you people to live. That is the life this ministry inaelekea. Kuna mahali ambapo itakuwa inatembea peke yake hivi. Amen. Yaani umepangiwa mpaka gari za kuenda safari kama nguo. Kila mtu alikuwa ananiambia gari zake tatu zimeshaondoka, anaenda South Africa, Na gari zake tatu zimeanza safari kwenda South Africa. Nikamuuliza kwa nini? Kasema, "No, I don't use another car, my car." Na driver wake. How is that life? Then nikamuuliza, mnalala na driver kwa boma moja? Akasema hapana, mahali ninalala na mahali driver analala is around 25 kilometers away. Maana wa madriver hata wao siwaamini, pastor. I live my own life. So wanafika Nairobi, anachukua gari, anakuja nayo, driver naye anaenda vile anaenda. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, may those doors open for you in Jesus' mighty name. Part 2 of those doors inaitwa influence and a purpose. Influence and a purpose. Yani imagine msichana wangu, unaenda mahali, umekuja Kenya, hauna haja na watu, watu wako na haja na wewe. Si upokee hiyo neema ya kifedha, si upokee hiyo neema ya kifamilia, si upokee hiyo neema kikazi. Halo, unaenda mahali hauna haja na watu, lakini watu wanakuhitaji. Hauna haja na opportunity, lakini unapewa opportunities. May that grace be your portion beginning now in Jesus' mighty name. And then kuna kitu kingine iko hapo, new opportunities, new opportunities. That is around part 4 of that. New opportunities. Najua, let me tell you. Si Mungu akupee pesa hadi nyumba yako inabadilishwa yearly. Kila mwaka hiyo nyumba inabadilishwa, inafanyiwa renovation. Hizo tiles zinapewa, zinatolewa. Hizo vioo zinatolewa, inawekwa another design. Hiyo kitanda inachukuliwa, inapewa watu wengine. Amen. By the grace of God nilienda nyumba ingine. Hiyo nyumba ni kama field. Ukienda uwachwe 30 floor. Hiyo ni nyumba iko na mpaka 30 floor. Alafu uambiwe itoke. I swear before God, huwezi toka. Hiyo nyumba ni kubwa. Sababu hapa kuna stairs na hapa kuna stairs na hapa kuna stairs. Ukienda hapa unaweza pata unazunguka hivi urudi hapa mahali penye huko. Hii inaweza kupeleka ikufikishe hapo chini kwa junction ushinde kutoka. Hii inaweza kupeleka hivi kupeleke, ukienda vibaya uende underground bila kupita first floor na zingine, unaenda tu. So lazima ukae na mwenyewe hapo. Nyumba zingine mpaka unauliza zimetengenezewa wapi? Anafungua ukuta, mnapita, ukuta inajipita, mnaenda mnateremka na hiyo side nyingine. Alafu mtu akikuja hiyo side nyingine, hakuna vile atakupata. Na hii ikijifunga, hautarudi nyuma, lazima uende mpaka ufike underground, then uende kutoka. That is the life I want you people to live. Unaingia na gari kwa boma, inatafuta inakosekana, kumbe gari imeingia chini ya nyumba. That is the life spiritually you need to live. How do you feel when somebody is telling you, I'm going for arrest and I'm planning to just spend only 100 million shillings, not a lot of money, just 100 shillings, 100 million shillings. Mpaka unafungua macho vizuri usikie 100 million ama 100,000. Amen. Anasema hii safari I'm facing some financial crisis. I only want to spend just 100 million shillings. Only that. It's not enough, but I will just try to minimize. Somebody is trying to minimize 100 million. And you are here. Mtu anakuambia umetosheka na kile uko nacho kidogo. No. Mwambie no. I need another door to open for me. A new opportunity door. Amen. So ikiwa unaweza inuka hivyo na unaweza angaza hivyo, hayo ndio maisha watoto wako wataishi. Number 5, boundary expansion doors. Boundary expansion doors. The book of Acts of the Apostles, chapter number 14, 27. They gathered the church together and reported all that God had done through them and how he had opened the door of faith to the Gentiles. Kwa unyenyekevu, nataka kuuliza, nani hajawahi enda beyond Kenya? Beyond Kenya. We are many. Hata mimi sijawahi enda beyond Kenya. Unajua ukiweka mkono chini, nitakuuliza ni nchi gani umewahi enda. So niambie. Nani hajawahi enda beyond Kenya? Kumbe tuko wengi. Unajua kuna mtu hajawahi enda even beyond this Kiambu. I pray today katika jina la Yesu Kristo, Mungu afungue mipaka ya kuvuka boda. Mungu afungue mipaka ya kuvuka boda kibiashara, kindoa, kikazi, kielimu. Hey! Wale wanasoma ni wangapi wanasema wanataka kusoma wakiwa nje ya nchi hii? May God grant you that opportunity in the mighty name of Jesus Christ. You don't know the ego mtoto anakuwa nayo akienda shule na ndege. 3 days earlier, 3 weeks earlier, anasafiri aende shule, anaenda USA kusoma. Nakutana na wazungu, wanaongea kwa midomo yao na yeye anaongea na yake, anasoma, anawashinda, anakuja na crown. Ikiwa wewe hautaki, you don't know what I'm speaking about. Wakati malango yamefungua kwako, you change your reasoning. Najua kuna mtu, hii ni mbaya, acha niachane nayo. I want to look for a better way. Let me use the simpler life ambayo how will you know that somebody ako na extra coin? Number one, ukimwona ako na saa. Because hakuna mtu atakaa na saa kama ana extra coin. That is number one. Number two, perfume. Hakuna mtu anakaa na perfume without extra coin. Nobody. Number three is clothing. Utaona mtu nguo alivaa January 2 years back, anakuja kuivaa Januari ya mwaka ingine 3 imepita. Huyo mtu anakuanga na pesa zake. That is what it means to go beyond the boundaries. Unakaa na excess, Unakaa na extra, unakaa na more, unakaa na abundance. I pray today kwa jina la Yesu Kristo, milango ya kuvuka mataifa, milango ya kuvuka mipaka ifunguliwe kwako, ifunguliwe kwako, kwa maisha yako, uinuke na uangaze in Jesus name. You don't know what it means. Hata mimi ninatamani. Mimi sisemi uende kukaa sirefu. Ukienda kukaa sirefu wewe ndio umejifunga. Look at the time when Barack Obama came to Kenya for the first time. Barabara zilisafishwa na humo. Barabara zilikuwa renovated. Unauliza ni nini? Naambiwa Barack Obama anakuja kwao. Kai, hata wewe humjui. Yaani nchi nzima inasimama kwa ajili ya huyo mtu. Hata wewe si Mungu akupea kipawa, unaenda mahali unaheshimika. Wanasema kuna mtu anakuja hapa. Shatiriba ribaboshia zeta malako zumwa. Si Mungu akupea kipawa. Yaani unaenda mahali hiyo sehemu inatetemeka. Watu wa Mungu. Do you know there are women? The moment they begin to speak, kila radio station, kila TV inawasikiza because they are women of wisdom. There are some men when they begin to speak, people have to listen to them. Why can't you set yourself? Why can't you protect yourself? Why can't you make a decision? Why can't you raise? I pray today in the name of Jesus Christ. Hiyo malango ifunguke kwako. And may people report about you. May people report about you. Wacha watu watoe taarifa kuhusu maisha yako. In the mighty name of Jesus. Kuna zingine nitaelezea baadaye. May God bless you.